Chama cha walimu cha KUPPET huko Baringo wanatishia kuwataka walimu wanaofanya kazi katika maeneo yanayokabiliwa na ukosefu wa usalama kuondoka. Wanasema hali ya ukosefu wa usalama imekithiri katika maeneo mengi kaunti ya Baringo.
Katibu mkuu wa KUPPET tawi la Baringo, Zakaria Nyomboi, alisema kuwa kiwewe cha ukosefu wa usalama wanachopitia walimu na wanafunzi katika kaunti ya Baringo ni jambo ambalo linafaa kushughulikiwa na serikali haraka iwezekanavyo.
If the government are not able to protect our teachers, our children in those schools, then we have no option but to withdraw them. We tell them that you boycott duty, don't go to those places because their lives are more important than the insecurity they are subjected to.
Nyomboi pia ametaka malipo ya walimu zaidi ya 30,000 wa sekondari za msingi ambao tangu kuajiriwa kwao ni walimu 5,000 tu waliolipwa.
Transportation is becoming even a problem for them to reach those schools. So we are telling the government, Teacher Service Commission, can you fast track your process and ensure that these teachers are paid with immediate effect?
Waziri wa mashirika Simon Chelugui kwa upande wake anasema kwamba ingawa kuna shida ya ukosefu wa usalama Baringo, wanafunzi wengi bado wanapita mitihani na anaomba kuwa shule zilizofungwa zifunguliwe ila kwa sharti kuwa usalama wa wanafunzi na walimu umeimarishwa.
It is important that we also reopen the schools, about 5 of them which are still closed, to be reopened and secured, because I've had complaints also that some schools were open, but again they became targets of attack and they were to close.
Akizungumza katika shule ya sekondari ya Moi Kabartonjo katika eneo la Baringo Kaskazini, mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Malikap alisema kwamba wanafunzi wasio na uwezo wa kulipa karo wasifukuzwe shuleni kwa kuwa mifugo wao waliibiwa na majambazi huku wazazi wao waliuliwa.
As a government, students who come from those particular areas who are suffering, they are not able to pay fees. Let us not send them home in the entire schools of Baringo North, not only Moi Kabartonjo. Because there is nothing at home. Cows have been stolen, goats have been stolen, parents have been killed.
Hali ya ukosefu wa usalama imesababisha familia nyingi zinazotegemea mifugo kushindwa kupata karo, hivyo kusababisha wanafunzi wengi kutatiziwa elimu katika maeneo mengi ya kaunti ya Baringo. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Maureen Ongonga.